Asante sana mpenzi mtazamaji wa Bonatv. Karibu sana, ni siku nyingine tena leo tupo katika mitaa hii ya Mabibo. Tumekuja kumtafuta fundo wa mpira Amri Kiemba Ramadhani, baba wawili, na hii ndo mitaa yake hapo. Ndipo eneo ambalo anafundisha vijana, anawatengeneza Tanzania ya kesho. Langu jina ni Ali Mlanzi, nipo hapa na mwenzangu Novatus kuhakikisha tunaenda kuchimba madini, tunaenda kumtafuta Amri Kiemba Ramadhani, baba wawili, kwenda kujua mawili matatu ya kimpira. Kubwa zaidi ni Simba dhidi ya Raja Casablanca, mchezo utakaochezeka siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Simba bwana atawakosa wachezaji wake wawili, Kibu Dennis pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Twende tukamsikie Amri Kiemba Ramadhani anasemaje. Twende tukamsikilize Amri Kiemba Ramadhani, yeye ndo ana haya yote maswali yangu, yeye ndo ataenda kunijibu. Bwana Novatus, twenzetu. Tupo vizuri? Sisi watu tunaenda kwa Amri Kiemba, tunampata?
Mtampata sasa hivi.
Tunampata eh? Basi nipeleke mwanangu kwa Amri Kiemba. Ngoja kwanza twende tukamcheki Amri Kiemba Ramadhani, baba wawili. Bwana, safari ya kwenda kwa Amri Kiemba Ramadhani, baba wawili. Fundo wa mpira Ali Mlanzi, nipo katika guta leo mwanangu sana anipeleka. Ngoja twenzetu mpaka kwa Amri Kiemba hiyo safari. Bwana mwalimu, habari yako?
Alhamdulillah.
Tupo vizuri?
Namshukuru Allah, mtaji na Mungu anajalia.
Za masiku. Mambo mengine,
Mtaji upo, kwa hiyo mengine yanaenda kama Mwenyezi Mungu alivyoyapanga.
harakati za mpira wa Tanzania.
Zipo na zinaendelea na kila mmoja anajaribu kwenye sehemu yake kujaribu kutafsiri ndoto za baadhi ya vijana ambazo wanazo.
Asante sana mwalimu Amri Kiemba Ramadhani huyo. Mwalimu, kwa mara ya kwanza Tanzania tunapata bahati ya kutoa timu mbili zinaenda kushiriki robo finali. Hii kwa kweli inatoa taswira ya namna gani katika ligi yetu?
Kwanza ni jambo zuri kwa kama nchi, lakini pia kwa vilabu husika, kwa sababu vinaonekana ni kwa kiasi gani vimejaribu kuwekeza kuendana na ushindani ambao upo kwenye michuano hii, kwa sababu ukiangalia sisi tumekuwa na nafasi nne, sio mara ya kwanza, tumesha kwenda misimu miwili na msimu huu tumebahatika kubakiza timu mbili kati ya nne ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba sio ligi bali ni vilabu ndivyo ambavyo vimesogea na kuenda kwenye stage ya ushindani wa Afrika.
Sio ligi bali ni vilabu, ukiwa na maana gani hapa mwalimu?
Nikiwa na maana kwa kuzingatia kwamba msimu ambao tumeingiza timu nne ni timu mbili tu ambazo zimesalia, lakini kuna mataifa ambayo ligi yao ina uimara, vimefanikiwa kuingiza timu zote nne ambazo zimekwenda kushiriki michuano hiyo.
Na unaiona wapi safari ya robo finali katika hizi vilabu vyetu, ama lipi la kuwasii huko endapo?
Cha kwanza ni achievement kwa timu kwa msimu ambavyo walijiandaa kwa msimu huu, lakini pia kwa Simba imekuwa ni sehemu yao ya kuishia na wanafikiria kuweza kwenda mbele. Hakuna linaloshindikana, lakini kiuhalisia ni kwamba bado wana safari ndefu ya kupambana kuhakikisha kwamba robo finali inakuwa sio sehemu yao ya kuishia safari, kwa sababu kwenye makundi tayari wameshajua namna gani wanaweza wakapata nafasi moja miongoni mwa zile mbili na kwenda kwenye hatua ya robo finali. Robo finali ndio ambako sasa nako wanaanza kupata uzoefu ni namna gani wanaweza wakavuka. Kwa Yanga ni mafanikio, na hata kama yataishia hapo bado yatahesabika kama mafanikio, lakini bado wana nafasi ya kuweza kufanya kitu kingine ambacho labda hakikutarajiwa, kwa sababu kwa namna ambavyo wao wanacheza, lakini na ukiangalia vilabu ambavyo vipo kwenye kombe la shirikisho.
Naam, mtazamaji wa Bonatv, mwalimu Amri Kiemba Ramadhani. Mwalimu, swali langu lingine, tarehe 1 mwezi wa 4 Simba anaenda Raja Casablanca nchini Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano, moja ya viwanja vigumu sana hapa Afrika kwenda kucheza. Na ana wachezaji takriban watano ambao wakicheza katika huo mchezo ikatokea wamepata kadi za njano, basi watakuja kuikosa robo finali. Saido Ntibazonkiza, Saidi Kanuti, Enoch Inonga, Joash Onyango. Kwa approach gani mwalimu anabidi aende nayo ili mradi kuweza kuwalinda wachezaji na waweze kutumika robo finali?
Ingekuwa ni mechi ambayo inahitaji zaidi Simba kupata matokeo ya ushindi ili waweze kupata nafasi. Ingekuwa mwalimu hana chaguo zaidi ya kufocus na mechi hiyo iliyopo mbele na itakayokuja nayo itakuja na mpango wake. Lakini kwa sababu tayari timu imeshapata nafasi na Yani nina uhakika wa kwenda kucheza michuano hiyo. Anadhani mwalimu atakuwa na njia mbadala ya kuhakikisha hata kama anawapoteza sio miongoni mwa wote ambao wana asilimia kubwa za kuwakosa kwenye mchezo unaofuata, kwa maana kwamba anaweza kutumia baadhi na baadhi akawapumzisha kwa ajili ya kusubiria hiyo mechi moja ya robo finali ambayo nayo kama wataifanya vizuri, hata kama mtu anapata kadi mechi ijayo unaweza kuja na plan nyingine.
Na katika mchezo huo huo pia hawa tayari ishakuwa imethibitishwa, tunaweza kusema Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Kibu Dennis wataenda kukosekana. Pengo lao linakuwaje hapo?
Au uzuri au ubaya wa mchezaji, kila mchezaji ana jambo lake la binafsi ambalo Mwenyezi Mungu ameweka kwake kama sababu ya yeye kusurvive kwenye mchezo husika. Kwa hiyo pengo haliwezi kukosekana, isipokuwa anaweza akapatikana mtu akacheza, lakini hawezi kucheza kama ambavyo wamekuwa wakicheza Kibu labda na Mohamed Hussein. Kwa maana kwamba Kibu eneo la ushambuliaji, Simba wana washambuliaji wengi ambao wanaweza wakacheza, japo hawezi kutoa energy kama ambayo alikuwa anaitoa Kibu. Na eneo la pembeni ambalo wamekuwa akicheza Mohamed Hussein, kumekuwa na Gadieli, japo Gadieli hawezi kuwa Mohamed Hussein na Mohamed Hussein hawezi kuwa Gadieli. Bado Simba wanaweza kumtumia Gadieli kama eneo la kujilinda ambako yuko imara zaidi kuliko kwenye ball possession ambayo Mohamed Hussein amekuwa akiwapatia pindi timu inapokuwa na mpira.
Tumekuja kuzungumzia katika maeneo kama hayo, lakini tukija katika klabu ya Simba kuna wachezaji ambao hawajapata nafasi kwa muda mrefu wakiwa benchi, wengine walikuwa majeruhi, wakina Peter Banda wanarudi. Tufikiri ni wakati sahihi wa mwalimu kuweza kuwatumia katika mchezo mgumu kama huo dhidi ya Raja Casablanca.
Inategemea na mtu ambaye ametoka kwenye majeraha na maendeleo yake, kwa sababu unaweza ukamtumia tena ukamkosa michezo mingi. Kwa hiyo inategemea na ripoti ya daktari kwa ajili ya kuwatumia, lakini hata wale ambao hawajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, uzuri ni kwamba unajua mchezaji wa mpira wa miguu ni kama gari. Kama unalipaki tu au uliwashi, inawezekana siku ukaja ukawasha ukakuta lina matatizo mengi. Kwa hiyo ni vyema pia wakawa wanapata nafasi ya kucheza kwa nafasi kama hizo ambazo timu inaonekana imeshapata nafasi, lakini kuna mechi moja ya kucheza. Kwa hiyo unaweza ukawa unaliwasha gari na kulizima kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo nadhani pia ni nafasi nzuri kwa wachezaji kama kina Gadieli kupata nafasi ya kucheza, Peter Banda ambaye naye alikuwa majeruhi na inaonekana pia alienda kucheza Malawi na ni kama alicheza dakika chache baada ya kupata majeruhi. Kwa taarifa ya daktari haijulikani kama ana uwezo tena wa kucheza au anahitaji muda, lakini pia kina Kennedy Juma ndio muda ambao wanaweza wakapata nafasi na kucheza kwa muda mrefu, kwa sababu leo hujui nani utakuwa naye kwenye mechi ya robo finali. Unaweza kuwa una wachezaji ni wazima wakaumia mazoezini, ukapaswa kuwatumia wale ambao haukutaka kuwatumia kabisa. Kwa hiyo ni chance kwa mwalimu kuweza kuwaona uwezo wao, lakini pia kuweza kuwafanyia masahisho kupitia mechi rasmi ya mashindano.
Simba kwa siku za karibuni wanaonekana wakimkosa mtu mmoja, mtu wawili, basi ile mfumo mzima mwalimu, shape ya mwalimu inapotea. Labda tuzungumzie akikosekana siku Mzamiru Yassin ama akikosekana Sadio Kanouté mmoja wao, utaona Simba rhythm yao inapotea. Hivi katika timu huwa kinajengwa na kitu gani kitu kama hiki, kwamba kuna watu tayari washatengeneza mamlaka wao, wakikosekana backup yao inakuwa tabu kuweza kuipata?
Nadhani ni aina yao ya uchezaji haifanani na viungo wengine ambao wapo kwenye timu. Kwa hiyo ndio sababu. Kama kungekuwa labda kuna Mzamiru, kuna Kanouté, lakini pia unakuta kuna Mudathiri labda ama kuna Fei, huwezi kuona kama kuna pungufu, kwa sababu ile energy ambayo wanaitoa hao watu niliokutajia wanaweza wakaitoa kwenye timu. Lakini unaona kama Simba ukitoa Mdhamiru, ukitoa na Kanouté, unakuta wengi ni viungo ambao wako imara zaidi wakiwa na mpira. Kwa hiyo ile balance ya timu kutokuwa na mpira na kuwa na mpira inakosekana. Mfano ukitaka kufanya mabadiliko utamuongeza kwa mfano Rasto ambaye atataka kucheza zaidi kuliko kukimbia sana bila mpira. Kwa hiyo lazima utaona ule uzito. Walikuwa wanabadilisha, wanamweka Sawadogo ambaye yuko unfit, hawezi kukupa ile mikimbio ya muda wote, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu, bahati mbaya au nzuri, mchezaji mmoja ndani ya kiwanja Ana wastani wa dakika 4 tu kuwa na mpira. Kwa hiyo ana dakika 89 anakimbia bila mpira. Ya, na huo ndo wakati sasa wakikosekana hao watu ambao wanaweza kukimbia muda mwingi bila mpira, ndipo ambapo unaona balance ya timu inakosekana. Kwa hiyo kwa Simba, kwa sababu wanao watu wawili tu aina hiyo, labda wabadilishe aina ya uchezaji na mpangilio ndani ya kiwanja.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Bonatv. Si leo tupo hapa mitaa ya Mabibo, tumekuja kumfuata legendari wa soka la Tanzania. Amepita vilabu mbalimbali, Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club, Stand United, Azam, lakini pia ameitumikia kwa ukubwa wake timu ya taifa ya Tanzania. Tupo hapa kuja kuchukua mawili matatu ABC za kimpira, na kama unavyoweza kumsikia mwenyewe ametoa madini mengi kweli kweli, na haya ndo sisi tumeyafuata na tunahitaji, na mengi leo utaendelea kuyasikia kutoka hapa Bonatv. Langu jina naitwa Ali Mlanzi, nyuma ya kamera yupo Novatus.